Ni matumaini yangu mzima mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Asante kwako wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii ya HabariKwanza. Tunaambiwa kila kitu tunachokifanya tufanye kwa kiasi. Pombe ni moja ya vitu ambavyo ukivizidisha madhara yake ni makubwa sana. Tunaambiwa huko Kenya mwanaume ameamua kujiua baada ya kunyimwa pesa ya pombe na mkewe. Mwanaume huyu aliyefahamika kwa jina la James Kamau akiwa na umri wa miaka 39, mkazi wa kijiji cha Mbogoini, kaunti ya Murang'a, amejiua baada ya kunyimwa pesa ya kwenda kunywa pombe na mke wake. Kamanda wa polisi wa Murang'a, Josephat Kinyua, amesema kuwa mwanaume huyo baada ya kutoka kwenye shughuli alizokuwa akizifanya alipita baa akiwa na rafiki yake na kuanza kunywa pombe, huku yeye ndiyo akiwa mlipaji wa pombe zote ambazo alikuwa anakunywa na rafiki yake. Lakini alipomaliza pesa alirudi nyumbani kutaka mkewe ampatie pesa nyingine. Alizua fujo akiwa anataka pesa kwa lazima. Baada ya mama yake kusikia vurugu hizo, aliamua kumchukua mke wake na kumpa malazi. Kwa hasira, Kamau alisikika akimwonya mama yake kuwa alikuwa na upendeleo kwa mkewe na akaapa kuadhibu wote wawili kwa maombolezi. Kisha akafunga mlango na asubuhi yake watoto walimkuta baba yake akiwa ananing'inia kwenye paa la nyumba sebuleni. Mtazamaji wa HabariKwanza, una maoni gani juu ya tukio hili ambalo limetokea huko Kenya? Acha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya HabariKwanza ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.